Yes, tumeweza kufika katika maeneo mbalimbali ambapo wanapatikana vijana, ambapo katika eneo hili tunaenda kukutana na vitu vingi, hasa katika kupata maoni mbalimbali kuhusiana na vijana na maisha yao yanavyoendelea katika maisha ya kila siku. Na hawa nyuma yangu na pembeni yangu ni vijana ambao wamejitokeza katika siku ya leo kuhakikisha tunapiga stori mbili tatu. Yaani leo tutaenda kuangalia kwamba tunaishije mtaani au kwa mwaka huu 2025 tumejipangaje. Oh, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mashiri Mgwesa Mwandu.
Ndio.
Ni mkazi wa Mwanza. Maisha tunayopitia hapa naweza nikasema ni magumu au marahisi, ila ni jinsi unavyojiposition kwamba namna gani unapangilia mipango yako. Yes.
Ya we kama kijana, yani ni umejipangaje kukabiliana na maisha ambayo tunapitia sasa hivi? Yani tukiangalia vitu kila siku vinazidi kukaza katika maisha yetu hususan kwa vijana.
Kwangu mimi naweza nikasema vitu havikazi, kwa sababu ukiangalia uongozi wa mama hapa kuna option nyingi kabisa kama vijana. Yeah. Kuna nafasi nyingi za kunani unaweza ukajipatia kipato. Yeah.
Je, umeongelea kuhusiana na uongozi wa mama? I mean umeongelea kuhusiana na rais aliyoko madarakani kwa sasa hivi. Je, unahisi anaweza kusaidiaje hasa katika ongezeko la ajira kwa vijana?
Anavyosaidia ni kulingana na zile nafasi anazozitoa kwenye nchi yake, maana yeye ndo muhimili. Kwa hiyo uongozi wa juu ndo unaoweza kufanya mwananchi awe tajiri au maskini, kwa maana kwamba nafasi wanazozipata wananchi, yes, ndo nafasi yao ambayo itawapa wao wafike wapi au wasifike wapi.
Sasa nje
Naongea hivyo namaanisha nini? Mfano kama kwa wanafunzi, wale wanafunzi waliopo mashuleni kwa sasa, kauli mbiu au naweza nikasema sio kauli mbiu, ni namna mtazamo kwenye elimu. Wanasema kwamba mwanafunzi unaposoma usome kutegemea kuajiriwa. Ya soma na masomo sasa hivi yameshaanza kutolewa kwa ajili ya kwamba mwanafunzi unasoma ila utajiajiri mwenyewe kulingana na ya namna.
Swali la mwisho, nje ya mama, kwani kijana hawezi kujiajiri binafsi, kuanzisha biashara yake binafsi?
Sijamaanisha hivyo, ila kijana anaweza akajiajiri.
Ndio.
Ndio maana mwanzo nimeanza kusema kwamba maisha yanaweza kawa magumu au marahisi kulingana na wewe umejiweka wekeje katika kufocus kufikia kesho yako.
Shukrani.
Asante.
Inakuwaje?
Safi kabisa. Kwa majina naitwa Musa William. Tuko katika kitaa chetu hapa kwa ajili ya kushuhudia ili tamasha au zoezi ile ambayo umelianzisha kwa ajili ya kukusanya maoni mbalimbali kupitia mitaa yetu ambayo tunayoishi.
Kwa wale ambao hawaelewi shughuli unazojishughulisha katika mitaa hii, unajishughulisha na shughuli gani?
Sisi hapa mtaani tuna mishemishe tu zile za mtaani ambazo tunazifanya ili kupata riziki ya kila siku. Hatuna kazi maalum kwamba tunafanya kazi fulani. Si chochote kitakachopita, ili mradi ni riziki halali kutoka kwa Mungu au sehemu yoyote tunadili nayo.
Sawa, nje ya hizi riziki ambazo kila siku tunafanya ili kuhakikisha siku zinaenda, lakini pia tunajikwamua kiuchumi na familia zetu. Je, unaongeleaje swala la ajira binafsi kwa vijana?
Mi naona ajira binafsi kwa vijana inalipa, lakini kigumu ambacho wanapitia vijana ni mitaji. Mitaji ndio imekuwa kigezo kikubwa sana katika kuinua vijana. Vijana na imani wakipata mitaji wanaweza kufanya vitu vikubwa sana. Hii kikubwa ni serikali iangalie hilo swala kwa ajili ya vijana. Vijana wanyanyue vijana ili waweze kujitegemea. Huwezi kumwambia mtu ajitegemee na huku hujampa nyenzo ya kumwezesha yeye kujitegemea.
Sawa, unaona kipi bora? Je, aidha vijana wajikite katika kusubiria ajira za serikali au wajiajiri wenyewe au wafanye yote, wajiajiri wenyewe huku wanasubiria ajira za serikali?
Sisi tunaona kikubwa hapo ni vijana wasisubiri ajira, kwa sababu wasomi ni wengi na ajira ni chache.
Ndio.
Serikali hawezi kuajiri kila mtu aliyesoma. Wasomi ni wengi, kila siku wanahitimu, wanagraduate huku na huku, lakini huwezi kutegemea serikali kwa ajili. Wewe mwenyewe umeshapata elimu, sasa ni bidii zako kuibadilisha ile elimu kuwa pesa, au kubadilisha ile elimu uliyoipata kupitia taasisi mbalimbali au chuo mbalimbali kuweza kutengeneza maisha yako binafsi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Inakuwaje?
Fresh fresh.
Kama kwa mtu ambaye hakufahamu sasa, yani kwa mara ya kwanza nakuona, unaitwa nani?
Kama naitwa Faraja Vincent Fabian.
Ndio, wewe mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa hapa Mwanza. Mwanza, Mwanza wilaya Nyamagana, naishi hapa mtaa wa Nyamalango.
Mzaliwa wa Mwanza. Je, kwa mtu ambaye Fahamu sasa shughuli ambazo unajishughulisha nazo, unajishughulisha na kazi gani?
Mimi najishughulisha na kazi ya bodaboda mimi kama kijana.
Ndio.
Ndio, hii kazi ya bodaboda ambayo naifanya huwa naifanya ili niweze kuniingizia kipato ambacho kinaweza kusababisha mimi niweze kusurvive au niweze kupata haya mahitaji yangu au na ndugu zangu niweze kuwasaidia kwa kile ninachoweza kukipata. Ndio hivyo mimi ninavyoishi maisha yangu.
Sasa ya umesema unajishughulisha na biashara hasa dereva bodaboda tunasema.
Ndiyo.
Kuna watu wengi wanakuja na scenario tofauti tofauti wakiwa wanaamini kwamba bodaboda wanaojishughulisha na biashara ya bodaboda ni wahuni.
Ndiyo.
Sasa kwa mtu ambaye haelewi kabisa kwamba bodaboda ni nani au dereva bodaboda anafanya kitu gani, na tunataka uwatolee ile scenario ya kwamba bodaboda ni uhuni, unamwambia nini?
Bodaboda watu sio, hizo ni mitazamo, yani ndio maana kuna msemo unaosema kwamba samaki mmoja akioza wote eti wameoza.
Ndio.
Ni ile mtu akifanya kitendo kimoja ambacho ni kibaya kulingana na ile kazi anayoifanya, wote wanajitamani kwamba watu wote ni wahuni. Kazi ya bodaboda sio uhuni, ina depend na wewe jinsi ulivyojiposit au jinsi unavyoishi au unavyofanya hiyo kazi. Kazi ya bodaboda sio uhuni. Nasikia kuna watu wengi wamesha improve, wameimprove maisha yao kupitia hii kazi ya bodaboda.
Ndio.
Kwa hiyo ni kazi ambayo mtu ukikazia au ukiwa unaifanya kwa malengo, ni kazi ambayo inakusaidia wewe kuimprove kabisa.
Kulingana na kauli yako umesema samaki mmoja akioza wote wameoza.
Wote wameoza. Ndio.
Sasa it means kwamba kuna baadhi ya bodaboda kwenye kundi lenu la madereva bodaboda ni wahuni.
Ndio. Ndio, kuna baadhi ya watu ni wahuni kabisa, nakuta yeye anaingia labda maisha yamempiga, labda anaona kama hao watoto wanapita, mtu ana smart yake, yeye kapita nani ana smart yake mkononi, yeye kapita speed, hiyo mtoto anayo. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo watu au bodaboda wapo, baadhi yao bodaboda wapo miongoni mwetu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo bodaboda ni wahuni.
Kuna baadhi ya watu ambao ni wahuni kati yetu sisi mabodaboda.
Okay, sawa.
Ndio.
Sasa kwa kijana ambaye sasa ana mtazamo tofauti tofauti kwamba hawezi kufanya kazi ya bodaboda, ni bora aishi nyumbani, anaikataa, unamshauri nini?
Ndio. Mimi namshauri kazi ya bodaboda inalipa kabisa, imesha inua nani uchumi wa watu wengi kupitia hii kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii kazi vijana wasidharau, hii kazi wasidharau kwa sababu imesaidia watu wengi sana.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana kuliko kukaa mtaani, kama umepata fursa ya hii bodaboda, kama na pikipiki, unaweza ukaingia barabarani kabisa ukafanya hiyo kazi.
Okay. Shukrani sana.
Asante sana.